Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua mheshimiwa sana Padre Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kigoma kuwa ni askofu mpya wa jimbo Katoliki la Kahama lililoko nchini Tanzania. Askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko, kabla ya uteuzi huu, alikuwa ni makamu wa askofu jimbo Katoliki la Kigoma na mkurugenzi idara ya kichungaji jimbo Katoliki la Kigoma. Askofu mteule Christopher Ndizeye alizaliwa tarehe 25 Machi mwaka 1970 huko Nkalinzi, jimbo Katoliki la Kigoma. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi kutoka seminari ndogo ya Katoke kati ya mwaka 1986 hadi mwaka 1993, seminari ndogo ya Ujiji kati ya mwaka 1993 hadi mwaka 1994. Aliendelea na masomo ya falsafa seminari kuu ya Kibosho jimbo Katoliki la Moshi kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 1996. Baadaye aliendelea na masomo ya taalimungu seminari kuu ya Segerea jimbo kuu la Dar es Salaam kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 1999. Kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2000 alifanya mazoezi ya shughuli za kichungaji seminari ndogo ya Ujiji. Hatimaye tarehe 5 Julai 2001 akapewa daraja takatifu ya upadre kwa jimbo Katoliki la Kigoma. Baada ya upadirisho amewahi kuhudumu kama paroko usu parokia ya Kasulu jimbo Katoliki la Kigoma, mwalimu na mlezi seminari kuu ya Kipalapala jimbo kuu la Tabora. Kati ya mwaka 2005 hadi mwaka 2008 alitumwa na jimbo Katoliki la Kigoma kwenda nchini Italia kujiendeleza zaidi na masomo na hatimaye kujipatia shahada ya uzamili katika taalimungu maadili. Alibahatika pia kufanya utume wake wa kipadri katika parokia Bikira Maria Kupalizwa Mbinguni jimbo Katoliki la Katania kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2008. Baada ya kurejea nchini Tanzania, alitumwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kufundisha seminari kuu ya Kipalapala jimbo kuu la Tabora. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, askofu mteule Christopher Ndizeye amewahi pia kuwa mkurugenzi wa utume wa walei jimbo Katoliki la Kigoma, paroko wa parokia ya Kibondo, dekano wa dekania ya Kibondo na rais wa Umoja wa Mapadri Wazalendo jimbo Katoliki la Kigoma. Kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2016 alikuwa ni katibu mkuu msaidizi wa UMAWATA Taifa. Kati ya mwaka 2016 hadi mwaka 2019 alikuwa paroko wa kanisa kuu la jimbo Katoliki la Kigoma. Tangu mwaka 2011 aliteuliwa hadi wakati huu amekuwa ni mratibu wa UFATA Tanzania na mkurugenzi wa mashirika ya kipapa jimbo Katoliki la Kigoma. Tangu mwaka 2016 hadi kuteuliwa kwake alikuwa makamu askofu jimbo Katoliki la Kigoma na mkurugenzi wa idara ya kichungaji jimbo Katoliki la Kigoma. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa sasa hiyo ndiyo habari ya mjini kwa wale wote waliozaliwa kuanzia hadi mwaka 1960, ukurasa wao umefungwa. Sasa tunaanza kuangalia wale waliozaliwa kunako mwaka 1970 na kusonga mbele. Kwa wale wenye matumaini wasikate tamaa, bado majimbo yako wazi. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe mimi, nihubiri neno lako. Mimi ni mtumishi wa Bwana, na nitendewe ulivyonena, na naja kufanya mapenzi yako, niko tayari, e Mungu. Nitume mimi